Hiyo mwekezaji wa Simba
Yanga wako wengi, hawapo wengi?
kwenye uchaguzi wanakuwa wachache, sio wengi, wana wanachama wengi.
Wanachama ni wengi, sio wengi? Sasa kama Yanga wamefanya hivyo, Yanga ishindwa nini kufanya hivyo? Na kwenye swala la wanachama ukumbuke, wanaokwenda kuhojiwa kwanza ni wale wanaowaongoza wanachama, na wanachama wanawahoji hawa yale mambo ya wanachama. Mfano mimi siungi mkono kwenye yale yaliyotokea kwa wanachama, kwa maana ya kwenye kikao chao kile. Mi natamani watu wawe huru kuongea. Kwa hiyo hata wanachama wangepata nafasi ya kuhoji wale wanaotaka kuyahoji. Na wakati mwingine ninasema unapowanyima watu nafasi ya kuzungumza, ndio wanakuja kuzungumza mambo ya uongo kama haya, kwa sababu hawana nafasi ya kusema. Waache watu waseme, ujue anasema ukweli, ujue huyu anasema uongo, lakini uongo na majibu mepesi, sababu si mtu anasema uongo. Kwa hiyo mimi nimeona ilikuwa ni press conference ambayo ninafikiri hawa watu kuna waliokuwa wana nia hiyo na kuna waliokwenda kama fuata upepo. Kama
Mangungu wamesema hawataki uchaguzi, wamesema hawataki uchaguzi, Mangungu apepewe.
sasa hayo ni mambo ya kishosti. Yaani unapofikia hatua ya kwamba hutaki uchaguzi, katiba ya klabu inasema utaratibu huu uchaguzi upo, na tulikuwa tunasema ambao wanampinga Mangungu kama hawamtaki uchaguzi unakuja, si ndio?
Ndio.
Pale wanaweza wakafanya maamuzi yao kama ambavyo sisi wapiga kura kwenye nchi yetu tunaweza kaamua kupitia hiyo kura yako.
Ndio.
Nafikiri wanaweza wakafanya hivyo, lakini mimi ni waase kama klabu yao kweli inapita kwenye ups and downs kwa kipindi hiki, hawapaswi kuwa waangamizaji wa klabu pia kwa sababu ya kuangalia maslahi yao wao. Ni vizuri kama wana hoja uongozi pia waache waseme, lakini na wao wanapoacha kusema basi waseme hoja za msingi ambazo zinakuwa zina faida, sio hoja nyepesi kama hizo walizozitoa ambazo zote ukiziangalia tumesikia, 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 ambazo umesikia wapi?
Msikie,
Hakuna hata waliposikia. Ndio maana watu wengi wanaanza kuamini kwamba hawa waliozungumza wametumwa, kwa sababu hakuna inapoonekana kimesemwa. Ingekuwa ni kiongozi wa Simba kalalamika, wao wanakuja kumuunga mkono au kumpinga leo, lingekuwa ni jambo zuri sana. Swala la kuzima simu ya mtu, muingilia mambo personal, wewe simu ya mtu umejuaje ilizimwa? Nani kakwambia? Wanaambiwa vitu vya uongo uongo, na nafikiri na wale watu ambao bado wana maumivu labda ya kuondolewa kwenye uongozi na kadhalika. Kwa nafikiri sio jambo zuri kwa klabu yao, na kama kweli unaipenda klabu yako hauwezi kukubali kuiangamiza kwa sababu ya vipozeo vidogo vidogo.
Jembe, umezungumza, umesema kwamba walikuwa walichokizungumza ni kama wametumwa, lakini nikipita kwenye peji ya Simba nao wametoa taarifa, kwa maana watu wakajiuliza kwa nini Simba wasingenyamaza kuwaacha kile ambacho kimezungumzwa. Taarifa ya kwanza wa uongozi wa Simba unasema leo tarehe 5, maanake ya jana, baadhi ya watu, hawajaita wanachama wala mashabiki, wameita baadhi ya watu wametumia nembo mbalimbali za wadhamini wa klabu yetu katika mkutano wao. Klabu ya Simba inatoa onyo kali kuwa mkutano huo haukuwa mkutano rasmi unaotambulika na klabu. Hii imetolewa na uongozi, kwa maana wanasema tafasiri yake ni kama hawatambui, sio wanachama wala sio mashabiki, wameita watu, baadhi ya watu wametumia nembo Simba. Lakini tukitizama sura zote Jembe zeni wanachama klabu ya Simba na wanahudhuria kwenye mkutano mkuu. Lakini pia baadaye tukaona taarifa ambayo imetoka kwa mwenyekiti wa Simba ambaye Mzee Magoli, yeye anasema, mwenyekiti wa bodi anasema bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imesikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu kuitisha mkutano na kutoa maneno ya kashfa na kauli zisizo za staha kwa mwekezaji wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji.
Mwenyekiti wa bodi, si ndio?
Vitendo hivyo visivyo vya kiungwana havikubaliki. Uongozi wa klabu inatoa pole kwa ndugu Mohamed Dewji. Aidha, uongozi wa klabu ya Simba umeandikia barua jeshi la polisi kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote wanaohusika katika mkutano huu ama kula njama za kuwafikisha katika vyombo vya dola kama ni makosa. Kwa hiyo hii imetolewa na mwenyekiti wa bodi. Sasa watu wanajiuliza Jembe, Simba ilikuwa inatosha kunyamaza kwa sababu waliotoa kama sio kweli watu wangejua na kama sio ya uongo watu wangejua. Lakini pia hii kusema kuwashtaki, maanake unazuia watu wasitoe maono yao. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakasema watu hao hawa bango hili hili lilitumika kumkashifu Mangungu, lakini klabu haikutoa taarifa kwa umma, ilinyamaza wala haikukemea.
Iweje leo wamekuja mbele kuzungumza hivyo kwa sababu wameguswa Mohamed Dewji ambaye wanaonekana ni kama wana faida naye tofauti na klabu ya Simba?
Kwanza kwenye hilo nafikiri nilianza na kukujibu kwamba ukizungumza kwanza, klabu ina haki ya kulinda maslahi yake kama klabu, na ukiangalia kama unaisoma kwa mistari taarifa ya kwanza, maana yake inakanusha kabisa yale maneno yote walioyasema wale kwamba sio ya ukweli, ndio maana yake. Kwa kusema kwamba watu, maana yake haiwatambui kabisa.
Ndio.
Na kama klabu haikukutambui, maana yake unawezaje kujua vitu vya ndani ya klabu kwamba simu ilizimwa, sijui hatoi hela na kadhalika. Lakini cha pili, mi naona ni sawa, ingawa nilikuwa nafikiri ingekuwa ni taarifa moja tu kuelezea kuhusiana na kulinda maslahi ya wadhamini kwa kutumia nembo zao kwenye mambo ambayo klabu yenyewe inaona hayana afya na klabu, lakini chini yake pale wangeweka kama wanataka kumzungumzia mdhamini wao kwa kile ambacho kilitokea, wana haki ya kumlinda mwekezaji wao, kwa sababu watu wamehoji mbona Mangungu hawakuwahi kusema, lakini nafikiri 4-5 days ago, si ndio, walitoa press release kupinga vitendo vya kushambuliwa kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi siioni hiyo tofauti na watu wanachokihoji. Kwa hiyo ingekuwa labda press release moja mimi niliona kuelezea kuwalinda wadhamini wao, lakini pia kumlinda mwekezaji wao kutokana na kile ambacho wanakiona sio sawa. Hili swala la kwamba polisi ichukue hatua, nafikiri mwisho umemalizia na neno moja, nasema
Kama ni kweli.
kama ni kosa, si ndio?
Ndio, kama ni kosa.
Kama ni kosa, wao wametoa wito. Kutoa wito inawezekana yoyote. Mfano mi nakumbuka wale watu walionishambulia kwa maneno ya uongo na kunizushia. Nilifika polisi nikasikiliza mawazo ya polisi wananiambia nini, na wakakubali, wakaona kweli hapa kuna shida, tukawachukulia hatua wale watu. Na ile kesi unajua haijawahi kufa hadi leo. Yaani nikiamua kuiendeleza siku nikifurumuka nikaona ni watu wale wamerudia, naweza nikaiendeleza. Lakini nilipata maoni pia kwamba nimefanyiwa 1 2 3, ni jambo la mtu kalizusha kalitunga, yani silijui sijui chochote, kama mtu tukaamka kafanya hivyo, unaona. Na bado tuna mwingine atatoa siri, lakini kuna kitu tunakishughulikia kuhusiana na ile akaunti ambayo ilifunguliwa, lakini mwisho polisi wakaona ni kitu ambacho unaweza kukichukulia hatua. Kwa hiyo kutoa wito si jambo baya kama wanaona ni kosa, lakini kama hawaoni ni kosa, kunakuwa hakuna sababu ya kuchukua hatua. Lakini pia klabu lazima iwaonyeshe watu kwamba haiwezi kuwa inapokea kila kitu kinachozungumzwa na kila mtu. Yaani mtu akifikia akilala nyumbani Mohamed Hussein, kesho akiamka anakuja tu na kitu chake chochote anachokiona anaweza kukizungumza, klabu inanyamaza au klabu inakanusha. Kwa sababu maana yake kuna vitu vingine lazima vichukuliwe hatua. Mfano hata katika wale wanasema juzi hapa, nafikiri aliwahi kuwekwa ndani sababu ya issue ya kiongozi mmoja hapa leo, si ndio?
Ndio.
Sasa kama kiongozi tu aliweza kumweka ndani, klabu yenyewe ikisema, ikiona haki kwamba hapo kuna kitu hakiko sawa sawa, kwa nini siseme? Kwa ni mambo ambayo wakati mwingine kwamba maoni mimi naunga mkono, narudia kusema watu waseme, wawe huru kuzungumza, lakini mazungumzo yao basi yawe na faida na kile wanachokizungumzia. Haya mazungumzo yasiyo kwa faida ya wao binafsi au kwa ajili ya watu walio nyuma ambao hawataki labda mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tuachie wao Simba.
Unaona njia ya Mo Dewji kumpresent mwenyekiti mwingine ili aje kulinda maslahi yake. Yaani yeye kwa upande wa Mo Dewji amtoe mwenyekiti aende kugombea Simba, alafu akae pale mezani kama ambavyo tunaiona kwa Young Africans vile tumeona GSM amemtoa Harris kutoka kwenye kampuni yake kwenda Yanga kwa ajili ya maslahi vile. Unaiona hiyo nafasi kama unaweza tukapata utulivu?
Akifanya hivyo inawezekana klabu ikatulia, lakini itakuwa dhuluma kubwa kwa klabu ya Simba. Itakuwa ni dhuluma kwa sababu kama katiba inasema huyo mtu anatakiwa kuwa na asilimia zake
51.
49, klabu ina 51, alafu tena anayeongoza awe upande wake, maanake awe na 100%. Itakuwa ndo kama vile Yanga ambavyo wao wamekubali kwamba tufanyiwe chochote kinachofanyika, sisi tuko tayari, sisi tunachotaka matokeo tu, tukisha shinda basi. Kwamba kama nilikuwa najaribu hata kuwaza, nimeona kwanza niwapongeze GSM wameshinda, tenda, lakini bahati nzuri mimi nilipata taarifa siku mbili kabla kwamba wanakwenda kushinda ile tenda, maana niambie kuna Wachina sijui na nini, kwa wanakwenda kushinda ile tenda. Sasa mimi nilivyojua kabla hawajatangaza, nikawa nawaza maslahi ya Yanga, ndio kwenye swali hilo unakuja ulioniuliza sasa kwamba maslahi ya Simba yatakuwaje kama na huyu mtu akitoka tena upande wa Mo Dewji, yani amchukue tunamesha mfanyakazi wake aje ndio kwenye hiyo 51% tena.
Upande wa Simba.
Kwamba nikawa nawaza sasa ni bosi atakutana na kijana wake au mwajiriwa wake, yani kama aliyemwajiri kwenda kujadili maslahi ya Yanga, kwamba maslahi ya Yanga hapa yanakuwa vipi, kwa sababu unapokuja kwenye swala la uwanja, kwa mimi nitatoa kiasi fulani, labda tashirikiana fulani, ili mimi nichukue hela yangu, labda haki ya kwanza jina, haki ya pili maduka yatakayojenga hapa mimi nitachukua asilimia fulani.
Ajiri.
Sasa nani atalinda maslahi ya Yanga?
Ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga.
Anaweza vipi akayalinda 100% akiwa yeye ni mfanyakazi ambaye anakuja kujenga? Yaani tunataka kusema mfano labda mwenyekiti wa Yanga angekuwa Mchina, alafu kampuni ile ya Wachina ndio imeshinda, alafu niambie yule Mchina atailinda Yanga kuliko Mchina mwenzake? Ni jambo ambalo haliwezekana.
Haiwezekani.
Lakini najua watu hawawezi kusema sasa hivi kwa sababu mnasema nini, wamekuwa ile wamepakwa nini mnaita ile kwa mgongo wa chupa, wamepakwa hivyo, na kumekuwa kuna kale ka hisia sasa hivi mwandishi ukisema, unajua nilikwambia mimi nimekuwa sugu, nilikuwa nikisema wananishambulia, na ndio nilichokuwa nakiamini, ninanyamaza kwamba maneno yote yataisha.
Hapo kwenye kile cha mafanikio. Mafuta kuta mgongo wa chupa.
Sasa hivi maneno yameisha, sasa wanatafuta na ya kutunga na yenyewe yameisha, alafu mimi naendelea kusema ukweli, kwa maana mimi nagonga pini, alafu wao hawana cha kusema tena, na mimi naendelea kusema ukweli kwamba maslahi ya Yanga hayako sehemu salama otherwise, kwa sababu Yanga inashinda na wanachama kwenye mpira huwa wanawaza ushindi peke yake, na hii nafikiri ni level ya sisi mashabiki na wanachama wa kiwango chetu sisi ambao hawafikiri zaidi maendeleo mengine zaidi ya kushinda na kuchukua kombe. Hata wakichukua kombe la mashabiki tu na yenyewe ni mafanikio, hata wakichukua kombe la Mapinduzi na yenyewe ni mafanikio, wakichukua yale makombe ya mechi moja moja lile Toyota Cup na yenyewe ni mafanikio.
Toyota Cup.
Lakini maslahi ya klabu kwa maana ya kuangalia kizazi kijacho kitatuuliza sisi tulikuwepo, tulisimamiaje klabu, hayapo tena. Na mtu ambaye anasema kama mimi hivi, kama ambavyo nimekuambia, si sawa kwenye 49% waweke mtu wao kwenye 51% wamiliki 100%. Wakifanya hivyo watakuwa wamerudi kufanya kosa kama ambalo limefanyika Yanga, ambayo sasa hivi ukiangalia almost kama mmiliki ameshapatikana, lakini kwa njia ya mkato.
Yanga.
Kwa hiyo wahusika wenyewe na tunawaita ni watu walalamishi, hawakubali kudhulumiwa, lakini wamenyamaza kimya na hawataki kusema kwa sababu wana hofu kwamba matokeo ni sehemu ambayo nafikiri ndio mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba hapaswi mwekezaji kufanya hicho kitu ili kuwe kuna haki ya pande zote mbili.
Sawa, la mwisho Jembe, tuzungumze na wadau wa mpira na wanachama wa mpira wetu wa Tanzania kuhusiana na wawekezaji wetu hao wa kizawa, lakini pia wageni, na namna gani tunaweza tukawa protect ili kuhakikisha kwamba mpira wetu unasonga mbele.
Mi kwanza ambao wanawekeza kwenye mpira wote nawapongeza sana. Yaani tuseme Mo Dewji, Bakhresa, GSM, kwa maana ya Ghalib, na Makau kama nimewahi kumpigia hata simu siku moja kumweleza mwekezaji mzawa, na ndio maana wanatamani Fountain Gate ifanye vizuri.
Makao.
Nawapongeza na wengine wote nawapongeza kwa kile wanachokifanya. Kuna Mtibwa, kuna Kagera Sugar, hao ni wawekezaji pia wanachokifanya. Pia Jeshi nawapongeza kwa wanachokifanya kwenye michezo yetu, lakini nimekuwa na msisitizo mmoja. Wakati ninaamini wawekezaji wanapaswa kulindwa kama ambavyo umeona klabu mwekezaji unapaswa kumlinda, kusema si sawa sawa, lakini wawekezaji watende haki pia, kwa sababu wawekezaji ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wasio wakaangalia in terms ya biashara zao tu, lakini wakashindwa kuangalia maslahi ya klabu hizi, kwa sababu mfano klabu ukichukulia mfano Simba na Yanga, natumia ile neno mara nyingi sana kwamba Simba na Yanga ni tunu ya Tanzania. Watanzania, moja ya kitu ambacho tunajivunia na kukizungumzia ni Simba na Yanga.
Ni Simba na Yanga.
Ni furaha yetu na kero yetu. Kwa hiyo wawekezaji wakija kwenye hilo wasifikirie maslahi yao peke yao, wafikirie maslahi yao, lakini wafikirie maslahi ya hizi klabu, kwa sababu ni mioyo yetu sisi wa Tanzania, ni tunu yetu, ni kitu chetu cha kujivunia. Ukizungumzia kwenye amani, kwenye upendo, kama ambavyo nimekuwa nikitoa mfano wa hakuna familia ambayo utakwenda, na kama zipo Tanzania ni chache mno, wakawa Simba familia nzima au ukoo mzima, au wakawa Yanga ukoo mzima, lazima ndani yake kuwepo. Kama kuna na rafiki yangu mmoja anaitwa Ernest, ni Yanga lialia, yani ukija kwenye hoja za mpira, yani yeye hata hawezi kujadili hoja, yeye ni Yanga tu, unajua chochote cha Yanga yeye lazima alalamike tu. Unafika hatua nikaanza kumuona huyu mtu hajui mpira, nikasema wakani Ernest yani ndo juzi nimeambiwa mama yake ni Simba. Sasa kumbe wewe ana usimba na uyanga, sasa mbona amekuwa hivi? Lakini basi labda amechagua kwa yeye mwenyewe hivyo. Lakini maana yangu nataka kuisema kwamba kwenye hizi familia zetu zote ni Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo ni vizuri sana hata sisi tunaozungumza, wakati tunataka wawekezaji waheshimiwe, lakini tutetee maslahi ya hizi clubs zetu, kwa sababu ndio kizazi kilichopo sasa na tunaweza kuzitetea kwa maana ya kuzizungumzia na kuzisemea yale yaliyo sahihi, badala ya kuangalia maslahi binafsi ya wawekezaji tu au maslahi binafsi ya sisi wenyewe kwa ajili labda niseme ya nitumie neno njaa, matumbo yetu.
Matumbo yetu.
Okay,
Anajua imeshuka ni kwa sehemu yako, niseme asante bwana.
Ijumaa karimu.
Kameramani amelala.
Kameramani kalala, au labda una swali na wewe, maana sio kwa ulikuwa na maswali lete, ingia tu.